Mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni kuombe kama hujasubscribe, ni kuombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia Extra Online TV kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Nikiendelea kukuletea taarifa mbalimbali mara baada ya dirisha la usajili kufunguliwa, mara baada ya VPL kombe la shirikisho kumalizika katika msimu huu, sasa kumekuwa na mambo mbalimbali yanaendelea katika vilabu mbalimbali, ikiwa miongoni mwa wachezaji, viongozi pamoja na watu mbalimbali wanaohusika na masuala mazima ya kimichezo. Mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Meddie Kagere amewasilisha kwa uongozi wa klabu hiyo kwamba anatamani au amewakilisha barua ya maombi ya kutaka kusitisha mkataba wake ndani ya klabu hiyo kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, huku ikielezwa kuwa muda wowote huenda akajiunga na klabu ya Young Africa ambayo imekuwa ikimnyemelea takriban siku kadhaa ambazo zilikuwa zinamtazamia mchezaji huyo mara baada ya kuwepo na mivutano baina ya viongozi wa klabu Wekundu Msimbazi Simba kuhusiana na yeye kutokupangwa katika michezo mbalimbali. Kagere amekuwa na wakati mgumu kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu Msimbazi Simba msimu huu kutokana na ushindani mkubwa wa namba kwenye safu ya ushambuliaji ya timu hiyo, hasa kutokana na usajili wa striker Chris Mushimba Mugalu ambaye alikuja kwa ajili ya kushika nafasi au kwa ajili ya kupokezana katika kuonesha kiwango na kuboresha kabisa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hichi ndicho ambacho kilikuwa kikimtokea Meddie Kagere na ndicho ambacho kimemsababisha aweze kuandika au kuwasilisha barua ya kusitisha mkataba wake ndani ya klabu hiyo. Kwa muda wa misimu mitatu ambayo Meddie Kagere ameweza kuichezea klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwenye Ligi Kuu Bara pekee, Kagere alifanikiwa kuifungia Simba mabao 58 kwenye michuano ya Ligi Kuu Bara pekee, ambapo msimu wa mwaka 2018-19 alifunga mabao 23, lakini katika msimu wa mwaka 2019-2020 mabao 22 ambayo aliweza kuyafunga Meddie Kagere, na msimu wa mwaka 2020-2021 ambapo aliweza kufanikiwa kupata mabao 13 ambao ndio msimu huu ambao umekwisha kumalizika. Tukiangalia takwimu za mwaka 2018, msimu 2018-2019 aliweza kufunga mabao mengi zaidi ambayo ni 23, mabao ambayo alimfanya Meddie Kagere kung'ara zaidi na kuonesha nyota yake katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kuweza kupokea zawadi ya kuwa mfungaji bora wa mabao mbalimbali katika ligi hiyo. Lakini 2019-2020 aliweza pia kufunga mabao 22, jambo ambalo liliweza pia kumpa nafasi kubwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini katika msimu wa mwaka 2020-2021 ameweza kufanikiwa mabao 13 na kushuka kiwango ambacho kilimsaidia au kilisababisha John Raphael Bocco, nahodha wa klabu hiyo Wekundu Msimbazi Simba, kuweza kuchukua nafasi yake takriban yeye, ambapo aliweza kuitumikia nafasi ya kuwa mfungaji bora wa mabao. Lakini katika msimu huu umekuwa mgumu sana kwa Meddie Kagere kutokana na kutokuwekwa katika nafasi au katika kupangwa katika kucheza michezo mbalimbali, na hichi ndicho ambacho kilikuwa kinamsumbua sana Meddie Kagere pamoja na meneja wake mara baada ya kuzungumza. Kama unakumbuka, kuna taarifa mbalimbali niliweza kukujuza kuhusiana na sakata la Meddie Kagere kutokupangwa katika michezo mbalimbali mpaka anayemsimamia umeneja wake kuweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na hichi. Lakini huenda Meddie Kagere akawa alikuwa sio chaguo zuri au sio chaguo bora kwa Mfaransa yule ambaye aliweza kuwa kocha mkuu ambaye ni Didier Gomes, ambaye aliweza kukitumikia klabu hiyo katika msimu huu na bado yupo akiendelea kuwa nao katika masuala mbalimbali. Hichi ndicho ambacho kimeweza kumtokea Meddie Kagere katika msimu huu. Lakini chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kimefunguka kuwa Kagere alikutana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Mohammed Dewji juzi, ambapo nilikuwa ni Jumanne usiku, ili kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Ni kweli Kagere amekutana na bosi MO kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kufikia makubaliano ya pande zote mbili na kuachana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hii ni kutokana na mchezaji huyo kuwa na wakati mgumu wa kupata nafasi ndani ya klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba kutokana na kile ambacho hakuwa chaguo zuri au chaguo bora katika kwa kocha mkuu ambaye ni Didier Gomes, ambaye alikuwa anapanga kikosi mara nyingi kwa ajili ya kuonesha wachezaji wake ambao wanaweza kufanya vizuri. Hicho ndicho ambacho niliweza kukipata kutoka kwa miongoni mwa watu ambao wameweza kunijuza taarifa hii kutoka klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Alipotafutwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kuzungumza swala hili, aliweza kujibu kwamba kwangu binafsi nisingependa kuliongelea swala ambalo bado halijafanyiwa uamuzi na bodi ya wakurugenzi. Subiri mpaka tutakapokaa na kufikia uamuzi na tutatoa taarifa zaidi kuhusiana na kuachana na mchezaji huyo au tunaendelea kuwa naye katika kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni taarifa ambazo niliweza kuzipata ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na hichi ambacho kinazungumzwa kwamba Meddie Kagere aliweza kukutana na Mohammed Dewji kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kuvunja mkataba wake katika kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi au furaha zaidi na shangwe imeenda kuangukia katika upande wa Young Africa, ambapo moja kati ya viongozi ambaye tuliweza kuzungumza naye hakutaka kutaja jina lake, kumuuliza kuhusiana na swala zima la usajili wa mchezaji mwingine kutoka hapa Tanzania, aliweza kujibu kwamba msimu huu lazima tutawashangaza watu kwa kusajili mchezaji mkubwa kutoka katika moja ya klabu kubwa Tanzania, jambo ambalo linaashiria huenda akawa anasajiliwa Meddie Kagere katika klabu ya Young Africa kutokana na hichi ambacho ameendelea kukizungumza au kukiteta nasi kuhusiana na usajili wa mchezaji katika klabu hiyo ya Young Africa. Hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba kinachoendelea ni kwamba Meddie Kagere akiachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ana uwezo kwenda kuichezea klabu ya Young Africa kwa sababu hichi ambacho kinaendelea au kinatajwa kuwa ni sababu kubwa ambayo inamfanya Meddie Kagere kutamani kuondoka au kusitisha mkataba wake na klabu hiyo mara baada ya yeye kutokupangwa katika kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu uliokwisha, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba iliweza kuibuka wabingwa tena mfululizo mara 4 katika kombe la VPL, lakini pia kuibuka washindi katika fainali ya kombe la shirikisho ambapo walikutana na klabu ya Young African na kuibuka kidedea kwa ushindi wa bao 1-0. Hichi basi ndicho ambacho kinaendelea kujiri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya Meddie Kagere kuingia katika utata wa kutokuwa mchezaji bora au kutokuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiwekwa nafasi ya kwanza au ya pili katika kuchezea michezo mbalimbali ambayo imekwisha kumalizika katika ligi msimu huu. Lakini Chris Mugalu amekuwa ni miongoni mwa chanzo cha Meddie Kagere kutokupangwa katika michezo mbalimbali kutokana na kiwango ambacho anacho Chris Mugalu. Cha msingi tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukijuza ndani ya Extra Online TV. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na hili la Meddie Kagere. Ni sahihi yeye kwenda kuichezea klabu ya Young Africa mara baada ya kuwepo na mzozo au mara baada ya kuwepo na mvutano katika kupangwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Cha msingi kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia Extra Online TV.